Habari, karibuni katika utambulisho wa mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni. Mwongozo huu unatekelezwa na shirika la Global Communities kwa kupitia mradi wake wa Pamoja Tuwalishe. Mradi huu wa Pamoja Tuwalishe unafadhiliwa na Idara ya Kilimo ya Serikali ya Marekani kwa ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika shule za msingi 367 zilizopo katika mikoa miwili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mara. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma, mradi huu unahusisha jumla ya shule za msingi 75, yaani shule 25 katika wilaya ya Mpwapwa, Chemba na Kondoa. Vivyo hivyo, kwa upande wa mkoa wa Mara, mradi huu unahusisha jumla ya shule za msingi 45, yaani shule 15 katika wilaya ya Serengeti, Tarime na Rorya. Wengi wetu tunajiuliza, kwa nini kuna haja ya kuwa na mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni? Naomba niwakumbushe tu ya kwamba mnamo mwaka 2021 serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Elimu iliweza kuzindua mwongozo wa utoaji wa chakula shuleni, yani the National School Feeding Guideline. Na mwongozo huu ulikuwa na lengo la kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wote wanapata huduma ya chakula na lishe angali wakiwa shuleni na wanakuwa na afya njema na utayari katika kujifunza. Hivyo basi, Global Communities kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona sasa kuna haja ya kuweza kuandaa mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni wenye lengo la kuweza kutekeleza mwongozo mkuu au mwongozo mama wa utoaji wa chakula shuleni, ambao mwongozo huu uliweza kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2021. Mwongozo huu uliweza kuandaliwa kwa ushirikishwaji wa wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Elimu, Kilimo, TAMISEMI, Taasisi ya Chakula na Lishe, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na wataalamu wa kilimo na lishe ngazi ya mkoa, nikimaanisha mkoa wa Mara na mkoa wa Dodoma. Mwongozo huu umejikita katika kujenga uelewa miongoni mwa wadau hususan waliopo ndani na nje ya nchi kuhusiana na umuhimu wa bustani ya shule katika kuchangia huduma ya chakula na lishe shuleni. Kwa mantiki hiyo basi, watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, mtaweza kupata uelewa wa kila moduli iliyopo katika mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni, ili sasa muweze kuanzisha, kuendeleza na kusimamia bustani mbalimbali katika shule zetu za msingi. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, sote tunafahamu ya kwamba uzalishaji wa mboga mboga na matunda, hizi ni jitihada za kitaalamu na mara nyingi zinahitaji mwongozo wa namna ya kuweza kutekeleza. Mwongozo huu unaelekeza namna bora ya shule zetu kuweza kuanzisha na kuendeleza bustani ili sasa kuweza kusaidia upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe kama ulivyoweza kuainishwa katika mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu ya msingi. Sambamba na hilo, mwongozo huu unajumlisha moduli 10 kama zinavyoonekana hapo. Na moduli 10, lakini pia mwongozo huu unajumuisha zana 13 nazo pia kama zinavyoonekana hapo, na kila zana pamoja na moduli yake itatumika katika mfumo wa kidigitali, na kila shule zetu hizi zitawezeshwa kuwa na kishikwambi kwa lengo hasa la kuweza kukusanya na kutuma taarifa za bustani ya shule kwenye mamlaka husika. Kwa mantiki hiyo, ninaomba niwakaribishe katika moduli itakayofuata ambapo itaweza kuzungumzia umuhimu wa bustani ya shule. Asanteni kwa kunisikiliza.